William Ruto, William, lakini ni nini huyu inakusumbuanga sana na Uhunye? Nini hukusumbuanga? Jaden, Uhuru Kenyatta alimaliza kazi yake kama rais, wewe ukiwa deputy president wake. If there's anything Ruto and Uhuru failed to do and you were his deputy president, you could have resigned so that hiyo kitu isikuweke ndani. Haiwezekani ile yenye alifanya vizuri unajipatia credit eti mlifanya, ile alifanya mbaya unajiondoa. Kenyans are wise to know. Sasa wewe badala useme kazi imekulemea, unaanza kuambia watu, "Oh, tulikubaliana ile na ile akashindwa." Acha nikuambie ukweli wa mambo. Na many people in the comment section, and Wakenya, share this clip and give your comment on what you think about this. This one should go viral, share it. Ndio Ruto asikie the understanding of the good people of Kenya. Najua ukicomment ni rahisi watu kuelewa Wakenya wanafikiria nini. Angalia nikuulize hivi. Nimeona leo ukisema kutoka juzi, kutoka jana, ukirudia ukisema eti NHIF ilishinda Uhuru Kenyatta. Sasa wewe umekuja na SHA inafanya kazi, eti Uhuru alishindwa kufanya mambo ya SHA, mambo ya matibabu, mambo na insurance. Wakenya kwa comment section tafadhali, ama mwenye unanisikiza hapa, Uhuru Kenyatta alishindwa na NHIF ama hiyo ni story ya Ruto? Comparing NHIF na SHA ni kama usiku na mchana. Uhuru did work. It is in Uhuru Kenyatta's regime Linda Mama ilifanya kazi bila tashwishi. Mambo ya matibabu ilifanya kazi bila kuulizwa eti NHIF imefanya sijui nini. Hii ukienda kulipa unaambiwa SHA isimamii hiki, SHA isimamii hiki. Pesa nyingi imeborwa. Pili, usituambie eti mambo ya walimu wameajiriwa wengi kwa taifa sijui nini, eti Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya hivyo. You must weigh, you must balance when you are employing hawa wanafunzi, alafu uangalie the source of money. Si unataka kucheza politics in some of the things because you want to challenge mwenye ametoka hiyo kiti. Acha nikwambie Ruto, kusema ukweli, the performance of Uhuru Kenyatta, the writings on the wall. Hii yako ni creation ya kubalance politics. You can't balance politics na watu wanajua ukweli. Issue ya affordable housing, hata mpaka sasa hivi sijaiona ukicome out clear ama watu wako wa come out clear, wa denounce ama wakatae ama wa decline ile kitu Gachagua alisema kuhusu makampuni zako ndio zina benefit kutokana na mambo ya affordable housing. Sijaona watu wako wakija wakatae hiyo maneno mpaka sasa hivi. We confirm that the message that was given remains truthful. Sasa hii story ya affordable housing, watu wako wamekwambia kuna watoto Kenya hii wanasomea nje ya miti. Wewe mwenyewe ushakuwa kiongozi wa taifa hili letu la Kenya, unajua bado kuna watu wanahangaika. Hakuna Mkenya analala nje, lakini masomo hakuna kwa mashule. Capitation to schools imekuwa challenge. Wewe mpaka ukatoa pesa ya mitihani yenye Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Do you know that we know that Uhuru Kenyatta alijenga karibu 12,000 kilometers roads Kenya mzima? Mabypass hizo zote zinapita hapa. For your information, ukitoka Thika Road, hiyo branch ukuje, actually Ruai bypass, utoke Ruai uconnect to Mombasa Road. Hiyo ni barabara Uhuru Kenyatta amejenga. Angalia ile super highway, ile nini imetoka pale expressway inaenda mpaka airport, ni Uhuru amefanya. Ukienda kule Kisii, ukitoka Nyakoe, hiyo barabara imejengwa. Ukienda kutoka Suneka, unafikiria unaona ni tauni kubwa, ni kazi ya Uhunye. Enda Kisumu, wakati kulikuwa na handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, angalia ile development imefanyika kule. Enda pale Nakuru, so many parts of this country, mabarabara nyingi zimetengenezwa na mabypass, Southern bypass, Eastern bypass, nyingi zimejengwa na Uhuru Kenyatta. Kazi ya Uhunye inaonekana. Standard Gauge Railway, SGR, Uhuru Kenyatta.
Sasa hii wewe unasimama juu ya magari unaelezea Wakenya sivyo hatukuwa tunaishi Kenya hii ni gani? Ni kuulizana tu. Unajua mimi nimeona sababu watu wengi wamecomplain, wame raise alarm of what you are saying. Sababu channel yangu watu wengi wako wanakuanga rada nayo, wanaisikiza. Imebidi niongee hiyo kitu nikujibu uelewe venye watu wanasema. Hiyo story unaishinda ukiongea ya Uhuru Kenyatta, watu wanakucheka hapa nje sana. Wewe na Uhuru Kenyatta ni kama usiku na mchana. Wachana story za Uhuru. Na hapo ndio unashikilia hapo unaharibu muda. Wewe tuambie miaka 4 tangu umechukua mamlaka umefanya nini? Na Wakenya wana appreciate what you are doing if there is any. Many are doubting, hakuna kitu inafanya kazi. Hii mambo ya stadia yenye unazungumza hapa, wewe vizuri unaelewa story yake. Isipokuwa ni siasa mnacheza. Jana nimekusikia hapo Bungoma, Mr. President. Hapo unaongea sijui Nzoia sugar sijui kila siku mambo ya Nzoia, hata nyinyi Waluhya kila siku mnaambiwa story ya Nzoia, Nzoia sijui Nzoia this, Nzoia that, Nzoia this. Hamwezi choka. Hamuoni kama hiyo kitu ni kitu inachezewa politics 24/7? Wakenya wamerefuka. Wakenya wamejanjaruka. Wakenya hawataki uongo sahi. Siku hizi ukisimama ukiongea watu wanaanza kucheka. Afadhali mimi nakwambia ukweli sababu ni research yangu ya ukweli. The research is real, genuine and I get it. Mchanganuzi wa mambo ya kisiasa. This will not benefit you. Nimeona umeanza ile lugha ya 2022. Hiyo can't sell. I can tell you for free. That one will not sell. Tribalism card imekataa. So tafuta mbinu ingine, sababu mimi nimekuja hapo kukusaidia uweze kuelewa. Ground venye unataja Uhuru, sivyo watu wanafikiria Uhuru. Uhuru saa hii ni mtu ameheshimika Kenya hii. Na najua hiyo kitu sijui nimesikia hiyo ulikuwa umemuingiza kwa Vision 2030 ukampatia position pale unyaka decline. Hataki kujiingiza kwa stories zinaenda kombo kidogo. Sasa nimesikia eti hiyo ndio hasira umekuja nayo, ndio sababu unaanza kumwattack. Wakenya wanajua hiyo. Hiyo ndio mambo inazunguka hapa everywhere. So tafadhali desist from attacking Uhunye. Wakenya wanaheshimu Uhuru Kenyatta kwa sasa. Enrich next episode. Follow me back for more episodes. Enrich.